Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear, very clear kuwa hatuhitaji watu walioharibu katika nchi zao kuja kwetu kuharibu. Sasa this is good news kwa Wakenya wote. Don't test us, please. You Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us, when you open your mouth, it's hard for us to handle it. It's hard for us to handle it. If you think Tanzania ni jalala, unaweza ukaongea chochote, you are wrong. If you think you are clever, you can solve your own problem. Madam Mathakarua, you guys, you have your problems with Gen Z. Why don't you sit down and solve your own problem if you are clever? Why? Everyone, oh, I'm coming to Tanzania to watch what? Oh, no. Mind your own business, please. Mind your own business. We have our own business. Sisi tunajua jinsi gani ya kuhandle our problems. Na tunao wazee. We have our elders over here. We have Mzee Kikwete, we have Mama Anna Mkapa, we have Mama Maria, we have Mama... We have our own. Tunaweza tukasolve problems zetu sisi wenyewe. Don't open your mouth and giving us advice. Who are you? Do you think you are clever? Tanzania, we are leading East Africa. We are leading. Hapa ni kuambieni, sisi we love each other. Mtu wa Chadema anampenda mtu wa CCM, mtu wa CCM anampenda mtu wa Chauma, mtu wa Chauma anampenda mtu wa ACT. Usifikirie tukisimama kwenye majukwaa tunavyopeana vijembe ukafikiri sisi tuna chuki. Hatuna chuki. Tayari rais wetu ametuunganisha pamoja. Serikali ya awamu ya sita imetufanya marafiki, lakini tukaa kwenye majukwaa tunapeana vijembe. That's our culture. Ni tamaduni zetu hizo kupeana vijembe. So don't give us advice. Naona you open your mouth, blah, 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 blah. This last warning. Don't ever, don't ever mention our president there. Don't ever. Don't ever, and don't test us. We know how to handle our problem. If you touch us, you Kenyans, you'll be in bad situation. Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo. Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe. Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever respect. Put some respect to our government. Put some respect to our country. This is Tanzania. We know how to handle our stuff. Baba wa taifa alitengenezea misingi ya kusolve matatizo yetu sisi wenyewe. We know how to handle our problems. Ulishasikia siku Tanzania tumerushiana mabomu? Ulishasikia siku Tanzania tumeuana? Because we know how to handle our problem. Sisi tulilelewa kimaadili, sio kama nyinyi wa Kenya. Mnafungua midomo yenu ovyo ovyo tu. Put some respect to our countries. And this is DC Mwijaku. This is last warning. Mimi nikisema hakuna mtu kuongea. Fanyeni shughuli zingine. Final. Call me DC Mwijaku, expensive life.
Tane, tusiogopane. Na niwaombe wa Kenya, sio kwamba sisi tunashindwa kwenda kuzungumza na Wakenya, na sisi tunajulikana sana Kenya na tumewekeza. Nimemwona Mathakarua amekuja kutuletea porojo za Nairobi. Mimi nadhani zile wazungumze kwenye mitandao, watu waachie Tanzania yetu. Sisi hatutaki kukopi maisha ya Wakenya. Tunataka Wakenya tuendelee kuwa kama ndugu. Ya Kenya yabaki Kenya na ya kwetu yabaki Kenya. Kama anaungana na vyama vya upinzani wakutane kwenye sehemu zao, lakini hatuwezi kukubali. Na mimi nashangaa, kwa mfano mimi ningekuwa askari, mimi ningekuwa na maamuzi magumu zaidi, sababu huwezi kutoka Kenya kuja kuchochea wenzio. Huu urafiki inawezekana Tundu Lissu dunia nzima ina marafiki, mbona hawakuja wote? Inatakiwa rais ni kiongozi, ni amiri jeshi, na katiba imetengenezwa, hajatengeneza Mama Samia. Huwezi kusema leo na muamuru rais, mdogo wangu mtu kama Heche unamwamuru je rais? Yaani kama rais atakuwa anaamrishwa majukwani, tutakuwa na rais au tutakuwa na tiara tu? Kwa sababu rais pia ni taasisi. Watu wasifikiri rais ndo ana maamuzi. Amezungukwa na timu, yeye ni in charge. Ni taasisi ambayo ina maamuzi na department nyingi. Kwa uwezo ukamwambia tu rais mtoe Msukuma, lazima uwe na sababu. Rais fanya hivi, lazima kuwe na sababu. Wanapokosea wao ni kuamini kwamba kwa kauli ya kuandamanisha watu unaweza ukamfanya rais akaogopa podium zile. Samia mpaka amefika hapo amekuwa mwanasiasa miaka zaidi ya 20 na kitu. Vyo vyote kapita. Sio mchanga kwamba tumemtoa darasani leo na kumpa cheo kwamba ataogopa. Lakini leo tuchukue wasomi tuwaulize. Hebu tuambie maana ya no reform no election.
Ukitafasiri kwa ndani. Yaani kwa nini tusifanye uchaguzi? Kwa sababu tusipofanya uchaguzi hamna kitakachoendelea. Huta create hizo ajira, hautakuwa na usimamizi wa sheria, hautakuwa na serikali, hautakuwa na bunge, hamna budget. Sasa tunaendaje? Yaani kuna watu wanajua uchungu. Kwa mfano mimi leo ni mbunge hapa. Ninaomba Mungu anisaidie niendelee kuwa mbunge. Sasa mimi siendi kuanza upya mipango. Nina mwendelezo na mipango yangu kwamba huu mwaka nilipanga niendelee. Sasa mtu mwingine anakuja anasema tusifanye uchaguzi, tufanye vurugu. Tuvuruge yote tuliyoyatengeneza. Tuharibu, mwisho wa siku tutafanya uchaguzi. Hata ukifanya hizo no reform wanazozitaka. Wenzetu wa Kenya wamefanya tume huru. Nyinyi Watanzania mmeona. Katiba ya Kenya imebadilishwa, wakaweka tume huru ya uchaguzi wanavyoitaka wao. Hiyo hiyo imemtangaza tume huru, si ndio ilimtangaza Ruto? Kwa nini wanapigana? Kwa sababu yale ni makaratasi na utaratibu. Mimi nadhani sera nzuri, tukutane, tusiogopane. Na niwaombe wa Kenya, sio kwamba sisi tuna shida.